Yes, ni siku nyingine nzuri kabisa, au sio bwana? Ehe, hii hapa ni Skonga, soma kitabu, ongeza nia na ghadhabu ya akili katika maisha yako. Na leo niko katika mkoa wa Pwani. Hii hapa inaitwa Bagamoyo Secondary School. Kama kawaida tutakuwa nao Vivo Energy, au sio bwana, ambao wao wanaelimisha vijana au mimi kama balozi wao nahakikisha kwamba vijana wanaelimika kuhusiana na umuhimu wa upandaji miti. Lakini pia vile vile tutakuwa nao Fanta ambao wao wanasisimua maisha ya vijana, kwa sababu elimu bwana lazima iendane na msisimko, lazima uburudike. Lakini pia tutakuwa nao Vodacom Tanzania Foundation. Bwana, kuna mchongo ambao mimi nataka nikupe kutoka kwa Vodacom Foundation Tanzania. Bwana, Vodacom wamekuja na eFahamu. eFahamu, au sio bwana, ni tovuti ambayo wewe kama kijana utaweza kujifunza, utaweza kusoma bure kabisa, au sio bwana, muda wowote na popote pale. Lakini pia vile vile kupitia eFahamu utapata kujifunza masomo katika ngazi yoyote ile, au sio bwana, kozi fupi fupi pamoja na masomo ya darasani. Lakini pia kupitia hiyo hiyo eFahamu, au sio bwana, unaweza kupata rasilimali za kufundishia vitabu, au sio bwana, lakini pia mifano mbalimbali ya kivitendo pamoja na mifano mtandaoni. Wao wanachotakiwa kukifanya ni kutembelea tovuti yao hii hapo efahamu.vodacom.co.tz. Tembelea tovuti yetu hii hapo ya eFahamu. Ningoja nihitaje tena efahamu.vodacom.co.tz. Unabofya kwenye mtandao, alafu ukishabofya tu pale, au sio bwana, unajiandikisha. Unafungua akaunti yako pale unajiandikisha. Bwana, ukishajiandikisha unachagua somo au kozi ama chochote unataka kujifunza na usome, au sio bwana? Pata maarifa hapo. Usije ukasema oh, Kevo hajatupa mchongo. Ndo mchongo ambao ninautoa sasa hivi kwako wewe ambaye unanitazama, iwe ni mwalimu au iwe ni mwanafunzi, kwa muda wowote popote pale ukiingia mtandaoni utapata kujifunza na eFahamu. Vodacom Tanzania Foundation nakwambia connecting for good. Na kama ilivyokuwa kawaida, dakika 30 zenye ujazo wa michongo kama lokupa elimu, taarifa na maarifa na burudani pia vile vile ndani ya Bagamoyo Sekondari. Hii hapa ni Skonga na mimi ndo kaka mkuu. Karibu sana kwa pamoja, twenzetu tuingie Bagamoyo Sekondari Pwani. Njoo. Yes, bwana, karibu sana kwenye Q&A, question and answers. Hii ndio ile segment ambayo sisi tunapima mbongo za washikaji zetu, marafiki zetu, majirani zetu. Na leo tuko kwenye kibustani hiki hapa. Tulikuwa tunaendelea na process ya kupanda miti, au sio bwana, tukiwa nao Vivo Energy ambao wao wamesaidia na wanasupport kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu juu ya umuhimu wa upandaji miti kama hivi ambavyo unaweza kuona, au sio bwana? Hii hapa ndio miche ambayo tumeipanda baadhi na wanafunzi, na mimi sasa nataka niwaulize sasa hawa jamaa, au sio bwana, waweze kufahamu ufahamu wao juu ya mazingira. Mambo vipi?
Safi.
Mzima kabisa?
Mzima.
Vizuri kabisa. Sisi tunaongelea mazingira na moja kati ya jambo ambalo limetokea hivi karibuni ni tetemeko la ardhi. Hivi mtetemeko wa ardhi manake ni nini?
Mtikiso wa ardhi.
Mtikiso wa ardhi unatokana na nini?
Ya unasababishwa na deforestation. Pia unasababishwa na overgrazing.
Au umepanic? Subiri kwanza. Huyu jamaa amepanic, si ndio? Naomba mtu mmoja aje hapa tusaidie kidogo. Sisi kwenye Skonga tunasaidiana, au sio bwana? Nini kinasababisha mtetemeko ule wa ardhi?
Tetemeko la ardhi linasababishwa na vitu viwili, inaweza kuwa ni shughuli za binadamu ama kwa sababu nyingine inaweza kuwa ni nature, yani natural cause, inaweza ikatokea naturally, ambapo tukiangalia katika swala la human activities ambazo zinachangia earthquakes inaweza kuwa ni mining. Katika mining tunaona kwamba miamba ya ardhini ile, watu katika shughuli za mining wana disintegrate ile ardhi. Kwa hiyo kupitia hivyo inaweza ikapelekea zile plates huko chini zikawa zimedisintegrate na tetemeko la ardhi kutokea.
Safi, safi, amejitahidi kabisa. Huyu hapa mimi nampatia, pigeni makofi bwana. Yes, ameelezea vizuri. Huyu mimi nampatia t-shirt pamoja na kofia, au sio bwana? Alafu tunasema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Lakini ukiweza kuidescribe vizuri ile earthquake, manake ni kwamba ni shaking of the earth ambayo inatokana na movement ya tectonic plates zile, au sio bwana? Twende kwa pamoja, panda mti ishi kijani.
Panda mti
ishi kijani.
Vizuri kabisa bwana, hii hapa ni Q&A, tunaendelea kama kawaida.
Shule yenu ipo karibu na fukwe za bahari, si ndio?
Ndio.
Mimi nataka kujua hivi ni mbinu gani ambazo nyinyi mnaweza mkatumia kama vijana kuhakikisha kwamba mazingira ya fukwe za bahari, au sio bwana, zinakuwa safi.
Mbinu ya kwanza ambayo unaweza tukatumia kwanza ni kutoa elimu kwa sisi vijana wenyewe kwamba tunatakiwa tukipita kwenye fukwe za bahari, tukikuta chupa tunaokota, tukikuta uchafu wowote tunaokota, ili mradi fukwe za bahari ziwe safi. Njia nyingine tunaweza kutumia kama sheria, yani tukaomba labda uongozi, labda polisi, kwamba mtu yeyote atakayetupa takataka inabidi apewe nini? Adhabu, labda faini, labda ya shilingi 50,000 na kadhalika.
Safi kabisa. Kofi moja kwake, kofi jingine kwake, afu tunampatia zawadi kutoka Vivo Energy. Njoo huku. Njoo hapa hivi. Njoo hapa hivi. Njoo, sogeni kidogo, tana bigi hapa. Mimi ninachotaka kufahamu, au sio bwana? Tumemaliza kupanda miti katika bustani yenu, si ndio? Miti ya aina tofauti tofauti na vitu kama hivyo, si ndio? Unafikiri nyinyi kama wanafunzi hapa shuleni kwenu, mnafikiri ni mbinu gani ambazo zitatumika ili kuhakikisha kwamba hii miti inakuwa, lakini pia vile vile mnaiwachia na wengine nao wakija wahakikishe kwamba inaendelea kukua?
Mimi naona njia ambayo inaweza kutusaidia hii miti endelee kukua, kumwagilia vizuri, kwa kuhakikisha imejengelewa vizuri, pia kuhakikisha inapigwa dawa vizuri, usimamizi uwe mzuri, ndo inaweza kusaidia hii mimea ikazidi kukua kesho na kesho kutwa.
Tuseme kwa pamoja, panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Na mimi nampatia zawadi ya zawadi kutoka Vivo Energy. Mwakilishi wa Vivo Energy, naomba tumpatie zawadi yake huyu jamaa. Ngoja tukupe hii hapa t-shirt yako kutoka Vivo Energy pamoja na wristband yeo. Sema panda mti ishi kijani.
Panda mti ishi kijani.
Safi kabisa, safi kabisa, vizuri kabisa. Sasa tunatoka hapa tunakwenda yes kule. Asanteni sana. Eh bwana, mambo vipi? Mko vizuri? Mko vizuri. Mko vizuri kusisimka? Twendeni moja mbili tatu, twende. Safi kabisa. Hawa jamaa wako tayari kwa ajili ya kusisimka. Bwana, njoo rafiki yangu, njoo hapa. Tukizungumzia precipitation, nini maana yake?
Precipitation maana yake ni kiasi cha mvua naonyesha kwamba yani precipitation, this is kind of yani ni mvua. Yeah.
Ni mvua. Lakini tukizungumzia ile mimi nachotaka nijue kabla yani ile precipitation haijajengwa, ule mfumo wake uko vipi? Yani kama haijatengenezwa ile precipitation yenyewe kule juu.
Ndio kabla precipitation haijafanyika kile kwamba ni process ile kwamba cha kwanza kwa kuna kuwa labda kutoka kwenye bahari, kutokana na vegetation, kwamba kuna evaporation inapanda juu ya baada ya evaporation kupanda juu na condensation na kuganda na mvua kunyesha.
Iko vizuri eh? Au tunahitaji maelezo tena mengine? Iko vizuri? Msisimka namna hii. Safi kabisa. Basi huyu itabidi tumpatie zawadi kutoka Fanta. Dada, naomba tumpatie zawadi yake huyu. Huyu jamaa huyu. Mpatie Munta bwana. Wewe mpatie Munta. Munta, piga pafu moja Munta, namna hiyo. Pafu moja tu. Alafu sasa wote tusisimke kwa pamoja namna hii. Safi kabisa. Wote utagawana zawadi zako na Munta hapo. Sogea hapo namna. Safi kabisa. Ili mswada ule wa sheria, ule mswada si haujakuwa sheria bado, lakini ili uwe sheria unatakiwa usainiwe na nani sasa ukamiliki kuwa sheria?
Unatakiwa usainiwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano.
Right. Safi kabisa, unatakiwa usainiwe na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si ndio?
Ndio.
Safi kabisa. Bwana, tumeelewana eh?
Tumeelewana.
Ili mswada wa sheria ukamiliki kuwa sheria unatakiwa usainiwe na nani?
Rais.
Eh?
Rais.
Rais, eh? Ambaye ni nani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi anaitwa Samia Suluhu.
Kidada, naomba mpatie zawadi yake huyu jamaa, Alafu wewe mwenyewe utajua sasa huyu utampatia nini kutoka kwenye zawadi zako, si ndio bwana? Si ndio urafiki mwema? Atampatia t-shirt au atampatia daftari? Sawa, hebu ngoja tuangalie. Safi kabisa. Pigieni makofi bwana. Amempatia safi kabisa. Alafu tusisimke kwa pamoja namna hii. Wakati huo nyie mmefunga wote? Wewe hujafunga. Basi ngoja wewe tukupatie snacks, alafu tukupatie wewe snacks utakula baadaye, huyo mpatie Fanta. Ngoja wewe anywe Fanta. Alafu sisimka sasa twende. Safi kabisa, safi kabisa, sawa. Haya.
Hadithi ina vipera vingapi? Mnitajie vile vipera vya hadithi.
Ngano, talii, soga, vigano, visasili.
Umeshamaliza hapa, safi kabisa. Mko vizuri sana, wako vizuri sana. Sasa mimi nawapa na nyinyi mfuko zawadi kutoka Fanta. Bwana, wapatieni hawa zawadi kutoka Fanta. Wapatieni hawa bwana zawadi kutoka Fanta. Wapatieni hawa. Alafu wewe sasa mpatie mwenzako zawadi zake hapo. Mpatie mwenzako zawadi zake hapo. Safi kabisa. Huyu bwana ameona yeye ambariki mshikaji wake na nini? Na kitabu, au sio bwana? Safi kabisa. Sasa safi kabisa. Tunapiga pafu moja, piga pafu moja. Alafu tunasisimka kwa pamoja. Tuende namna hii. Safi kabisa. Bwana, swali langu la mwisho hili hapa. Swali langu la mwisho. Nyie mnaweza mkaenda. Swali langu la mwisho. Shirika la Umoja wa Mataifa linalodili na masuala ya mazingira linaitwaje? Njoo hapa, njoo hapa mzee. Mambo vipi mzee?
Poa bwana, kwaje?
Uko poa?
Niko poa.
Msisimka kidogo. Safi kabisa. Shirika linalodili na masuala ya mazingira la Umoja wa Mataifa linaitwaje?
UNEP kama sikosei.
Linaitwa UNEP.
UNEP.
Kirefu chake?
United Nations Environmental Program.
Mpigieni makofi mawili huyu jamaa. Hayatoshi tena.
Environmental Program.
United Nations Environment Program. Sasa namuita mwakilishi hapa kutoka Vivo Energy. Wakati anapewa t-shirt yake mpigieni makofi jamani. Safi kabisa. Safi kabisa. Panda mti ishi kijani. Vizuri. Tuseme kwa pamoja, panda mti ishi kijani.
Panda ishi.
Panda mti ishi kijani. Vizuri kabisa. Safi. Alafu ninachukua na zawadi pia kutoka Fanta hapa niweze kuwapa ili mkasisimke. Yes. Patie na yeye bwana huu. Alafu wewe chagua sasa zawadi umpatie huyu mshikaji wako hapa. Safi kabisa. Mimi nikajua unampa t-shirt mwanangu kwa sababu wewe unayo. Haya basi safi, kampa haya. Pigeni makofi basi, pigeni makofi jamaa. Amejitahidi sana, safi kabisa. Haya, tunapiga pafu moja hivi namna hiyo. Alafu tunasisimka namna hii. Safi kabisa. Bwana nyewe wenye zawadi njooni hapa. Sogeni karibu. Wenye zawadi njooni hapa. Yes, big ups kwako wewe ambaye ulikuwa unaitazama Q&A, kwa sababu kwenye Q&A sisi ndio ambapo tulikuwa tunajifunza. Leo hii tumejifunza kuhusiana na masuala ya mazingira, au sio bwana? Kuna baadhi ya ndugu zangu hapa bwana wamenifundisha hata mimi pia kuhusiana na mazingira siku ya leo. So, wewe kama pia una kitu chochote ambacho unataka kuniuliza mimi kuhusiana na mazingira, utaniuliza alafu mimi nitakifikisha kwa wajamaa, au sio jamaa, si ndio? Maana mimi ndo nakuwa kama brother, kama messenger, au sio? Hii hapa ilikuwa ni Q&A ndani ya Bagamoyo Secondary School, lakini pia tulikuwa tuna Fanta, tunasisimua maisha ya vijana hapa, au sio bwana? Pigeni pafu moja hapo namna hiyo. Alafu kwa pamoja tunasisimka, twende 1 2 3. Bwana usiondoke kwenye TV, more things are coming. Safi kabisa bwana, safi kabisa.
Oya, mambo vipi? Leo uko na co-host wako Laura ndani ya Bagamoyo Sekondari katika Kimbweta. Leo tutakuwa tunaongelea umuhimu wa mazingira katika ufaulu wa wanafunzi. Umuhimu wa nini?
Kwa mazingira katika ufaulu wa wanafunzi.
Oh yeah, kwa leo tutaongelea ni kuhusiana na mazingira, maua maua, nini, miti, yani yanakuwa na umuhimu gani katika ufaulu wa wanafunzi. Naomba kila mtu atajitambulishe jina lake tupate kujua jina lake.
Safi. Laura, kabla tujakwenda kujitambulisha, au sio? Mimi na mchongo nataka niwape, au sio bwana? Kwa sababu sisi tuna kampeni yetu ya panda mti ishi kijani, au sio bwana? Panda mti ishi kijani.
Ishi kijani.
Leo tutakwenda kupanda mti baada ya kutoka hapa, si ndio?
Oh yeah.
Lakini na mchongo mwingine nataka niwape, au sio? Popote pale ambapo nyinyi mnaweza mkawepo kwa muda wowote, najua kwamba mnaweza mkapata nafasi ya kujifunza, lakini pia mnaweza mkapata nafasi ya kusoma kupitia katika mtandao wa eFahamu kutoka Vodacom Tanzania Foundation. Mnafahamu hilo? Hasa katika hii tovuti ya eFahamu .vodacom.co.tz, pale utapata material au rasilimali kama unataka kufundisha, kama wewe ni mwalimu, au sio bwana? Vitabu viko mule, au sio bwana, vya wewe kuweza kusaidia kujifunza, na zina mifano mingi sana kwa mwalimu. Lakini kwa sisi wanafunzi kuna kozi fupi fupi katika ngazi zetu ambazo tunataka tusome. Tena kwa kipindi kama hiki ambapo nyewe mko kwenye mitihani, mkiingia tu pale, au sio bwana, kwenye tovuti mnaweza mkajifunza. Unaweza mna pads, si ndio? Na kuna simu, si ndio? Mnaweza mkajifunza wazazi lakini, au sio bwana? Vodacom Foundation, Vodacom Tanzania Foundation anakuambia connecting for good. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutembelea tovuti yao ambayo ni efahamu, au sio bwana, .vodacom.co.tz, au sio? Kama alivyosema Laura hapa, tunakwenda kwenye fact kwanza, alafu tukirudi, au sio, tutadadavua topic yetu kinaga ubaga. Usiondoke, kuna michongo mingi sana siku ya leo.
Yes, tumerudi tena baada ya fact, naamini kwamba umejifunza. Kama nilivyokuambia tuna michongo mingi sana siku ya leo. Laura, hem kwanza wewe utuambie, si ndio bwana? Wewe kwa unavyofikiri, wewe mwenyewe binafsi, si ndio? Upi umuhimu wa mazingira especially katika ufaulu wa mwanafunzi? Unafikiri mazingira na mchango gani katika ufaulu wa mwanafunzi?
Cha kwanza, mazingira yani ni vitu vyote vinavyokuzunguka, all surrounding. Unaona, yani mazingira. Kwa hata hapa tulipo kinachotuzunguka ni mazingira. Mazingira yanakuwa na mchango katika ufaulu wa wanafunzi. Nigusie katika sehemu nyeti kabisa ambayo ni afya. Afya ya mwanafunzi. Unajua mwanafunzi anapokuwa anaposoma inabidi awe na mental na physical well-being. Sasa mazingira yanapokuwa sio mazuri au si rafiki kwa mwanafunzi, kwa mfano anapokuwa labda mazingira ni machafu, anaweza kupelekea magonjwa, especially magonjwa ya mlipuko kama kolera, unaona, kipindupindu tunasema, ambao ni gonjwa hatarishi sana, unaona. Kwa hiyo hiyo inaweza ika affect ufaulu wa mwanafunzi kwa sababu kwanza atakuwa anaumwa. Hata kile anachokuwa, yani kinachokuwa impacted kwake hakitaingia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini pia atashindwa kuhudhuria vipindi darasani, si ndio? Kwa hiyo tayari yani kutokana tu na yale mazingira kutokuwa salama kwa mwanafunzi, yanamfanya anakosa vipindi na yani ni impact kubwa, kwa sababu kufundishwa kitu na mwalimu na kufundishwa na mwanafunzi mwenzako ni vitu viwili tofauti, na ndio maana kuna walimu. Kwa kitendo cha kukosa kipindi kutokana tu na mazingira yalikuwa si salama, yalikuwa ni machafu, tayari hiyo tayari inakuwa ni kikwazo katika ufaulu wa mwanafunzi.
Safi sana. Nikija kwako brother, kwa shule kama yako, kwa mazingira unawatazama wewe, si ndio? Unadhani ina mazingira chanya kwa wewe kujifunza na kufaulu mitihani yako? Na unadhani elimu tunayotoa kwako wewe ni sahihi?
Yeah, sure. Ndio, kwa sababu ukiangalia yani mazingira yanatuzunguka sisi hapa ndo chachu ya sisi kwenye kufanikiwa katika elimu. Yani mazingira yana mchango mkubwa sana kwa sisi kwenye kufaulu. Ukiangalia kuna vipindi darasani una joto, kwa hiyo miti labda surroundings huku nje watu wanaenda wanapoa pale, wanafanyaje, wanasoma kidogo nini.
Yeah.
Kwa mazingira yana mchango mkubwa sana kwa sisi kufaulu.
Na mimi nimeona mna vimbweta chini ya miti hapa. Na tumekuja kuongeza miti leo.
Yeah, tunasoma chini ya miti kwenye kimbweta yasho.
Lazima tuongezee upepo, au sio? Safi kabisa. Nikija kwako, hem tuambie kwa namna ya wewe ya ufaulu ambao pengine uko nao kwa hapa shuleni.
Yeah.
Unafikiri mazingira ndio chachu?
Yeah, kwa kiasi kikubwa sana.
Tudadavulie.
Kwanza ninaweza kusema mazingira yanachangia kiasi kikubwa kwenye ufaulu wangu kwa sababu as you can see shule yetu ina mazingira ya utulivu, na one among the things ambazo zinachochea mtu kufaulu sana sasa kwa sisi wanafunzi tunaosoma shule hizi za mchanganyiko mchanganyiko ni utulivu. Ukikaa sehemu calm, pamepoa, unasoma, yani hata unachokisoma unakimeditate vizuri ndani yako, sawa. Alafu kingine, ukiwa na mazingira mazuri yaliyotulia ni furaha hata pia kwa mtu. Kusoma sio vita. Kwa hiyo tunaposoma kwenye mazingira mazuri masafi, tunakuwa tuna furaha kwa hata kile unachokisoma unakifanya like yo, it's a good thing.
Safi kabisa, safi kabisa. Nikija kwako brother, au sio? Sisi tutakwenda kupanda miti leo. Lakini mnihakikishie leo mtai maintain vipi hii miti ambayo tutakwenda kuipanda leo shuleni kwenu?
Kwanza kabisa nafasi nzuri nimeipata kwa siku ya leo. Tukishapanda miti, cha kwanza kabisa tulichofanya ni ulinzi. Tunaweka ulinzi mkubwa sana.
Safi kabisa.
Tutapanda kwa umoja wetu, kwa nafasi yetu.
Safi kabisa.
Tutaweka group tofauti tofauti kwa ajili ya kulinda ile miti kusudi iweze kutupa mazingira mazuri sana kujiamini katika kusoma kwetu. Unajua ukijiamini mazingira yoyote unaweza ukafaulu mtihani 100%. Kwa hiyo mimi naomba kwa nafasi yangu mimi pamoja na wenzangu tutaunda group kubwa sana la kulinda miti pamoja na mazingira yetu kwa ujumla.
Safi kabisa.
Kama ninavyosema, panda miti ishi, panda miti ishi.
Kijani. Kijani.
Okay.
Safi kabisa. Panda mti ishi.
Kijani.
Yes, bwana, big ups nyingi sana kwa Vivo Energy ambao wao ndio wanatusupport sisi kuweza kupata elimu, au sio bwana, kuelimika juu ya umuhimu wa upandaji miti, mazingira yetu kwa ujumla, kwa sababu unajua tukikijanisha mazingira yetu hata sisi wenyewe yatatusaidia bwana. Unajua miti yatupatia hewa, kuna dawa, kuna chakula, yako mambo mengi, au sio bwana? Sasa kuna wale ambao pengine hawajui umuhimu wa mazingira kwenye ufaulu, unawaambiaje?
Mazingira yana umuhimu mkubwa sana katika mchango wa ufaulu wa mwanafunzi, kwa sababu usafi wa mazingira, calmness ya mazingira inachangia sana katika ufaulu wa mwanafunzi. Unaona kwa mfano kama kipindi hiki tulichotoka sisi hapa kwa Bagamoyo ni joto kali sana. Kwa hiyo uwepo tu wa hii miti hapa shuleni inasaidia kupunguza ile joto, unakuta tunatoka nje tunasoma chini ya miti. Yaani tayari Hatuna obstacles katika masomo yetu kutokana na nini?
Safi.
Na mazingira, unaona? Na usafi pia wa mazingira, yani wanafunzi kuweka mazingira yao kuwa safi na salama, kwa sababu unaweza mazingira ndio yakawa safi lakini pia salama, ku avoid kuwa na vitu ambavyo vina ncha kali kama viwembe.
Safi kabisa.
Hata hizi peni tunatupa nini zinakuwa ni hazardous kwetu, kwa sababu baadaye zinaweza zikaja ku affect vizazi vijavyo, vinaweza visitu affect sisi. Kwa naomba sisi kama vijana tuwe aware na umuhimu wa mazingira katika ufaulu wetu sisi, kwa sababu tunapotunza mazingira yetu sisi leo yanasaidia pia hata na future generations. Yeah.
Safi kabisa, safi kabisa bwana, yani bwana, haya maelezo yamekuwa mazuri sana, au sio bwana? Kwa sababu ndugu zetu nyewe mmefunga, wacha tugonge cheers, au sio? Hebu gonga cheers hapo na brother. Gonga cheers hapo hamna yeye. Yes, gonga cheers hapo. Safi kabisa. Bwana, sisi tulikuwa tunazungumzia swala zima la umuhimu wa mazingira kwa ufaulu wa wanafunzi. Na leo niko na majirani zangu hapa usio kutoka Bagamoyo. Bwana, nimekuja Pwani huku mkoa wa Pwani, kuja kuwatembelea kuweza kupanda nao miti hawa jamaa, au sio bwana? Sasa tunaenda kwa pamoja, tunaenda kupanda miti yetu.
Yeah.
Big ups nyingi sana kwao Vivo Energy. Kama kawaida, panda mti, panda mti, twenzetu basi tukapande mti, au sio?
Ishi kijani. Ishi kijani.
Twendeni, twendeni.
Hey, só queremos viver. Só queremos viver. Só queremos viver porque tá tipo não vamos morrer. Tá tipo não vamos morrer. Tá tipo não vamos morrer. Não vamos morrer. Não vamos morrer. Toma lá quiser. Toma lá quiser. Toma lá quiser.
Panda mti, panda mti. Big up sana kwa Vivo Energy kwa kusupport sisi kupanda mti na ku Oh yeah.
Mimi kwa leo mtu wangu wa nguvu ni Lionel Andres Messi. Lionel Messi kwanza ni mtu ambaye ana mafanikio, na ukiangalia maisha yake ametokea maisha chini sana. Na ukiangalia ni mtu ambaye alikuwa anapenda maendeleo toka akiwa mdogo, na hata ukiangalia kwenye akademi ya Barcelona ni mtu ambaye alijiunga akiwa na umri mdogo sana, takriban miaka 8, na ameanza kucheza mpira timu ya Barcelona akiwa na miaka 16. Lakini sababu kuu iliyonifanya mimi ani inspire kwa sababu gani? Kwa sababu ukiangalia kwenye kari yake nzima mpira alichukua vikombe vingi, lakini kikombe kimoja kwake ilikuwa ni shida, na mwisho wa siku alijituma pamoja na timu yake na akaja kuchukua kikombe cha kombe la dunia ambacho ndio ilikuwa ndoto yake kuu kwenye maisha yake ya mpira. Na ndio mchezaji pekee ambaye kwa sasa huwezi kumlinganisha na mchezaji mwingine, kwa sababu yeye ndio mchezaji ambaye ana makombe yote, mataji yote ambayo ameyatumikia, na mpaka sasa ndio mchezaji ambaye kiukweli siwezi kumfananisha na mtu mwingine, na ananifanya mimi niweze kupata moyo wa kujituma, kwa sababu hata na mimi pia ni mchezaji ambaye napenda kucheza namba kama yake na nina matamanio ya kufika mafanikio kama alikuwa nao Lionel Messi. Na huyo ndio mtu wangu wa nguvu wa leo, Lionel Messi Andres, au kwa jina la umaarufu tunamuitaga La Pulga kama chao.
Yes, bwana, leo ilikuwa very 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 productive kwa sababu leo nilikuwa na vijana ambao wanajielewa, na ndio maana sisi tumekuja kuwajengea hawa jamaa nidhamu ya kupanda miti tukiwa na Vivo Energy, lakini pia vile vile tumekuja kuwasisimua kwa sababu elimu bila msisimko huwa haiendi, na ndio maana tumewaletea snacks pia watafune tafune, mambo yaende vizuri. Lakini pia nataka nikukumbushe kuhusiana na iFahamu. Huu ndio mchongo ambao ninakuletea wewe kama kijana, wewe kama mwalimu, kwa sababu wewe kama kijana, kama mwanafunzi unaweza kupata au kujifunza wakati wowote popote kupitia katika mtandao wa iFahamu na ukapata maarifa, ukapata na elimu pia vile vile bure kabisa. Lakini pia kwenye iFahamu unaweza kujifunza, au sio bwana? Lakini kuna rasilimali za kutosha, kuna vitabu vya kutosha kwako wewe ambaye unataka kufundisha, wewe kama mwalimu, si ndio bwana? Lakini kikubwa zaidi unachotakiwa kukifanya ni kutembelea katika tovuti ya fahamu.vodacom.co.tz alafu ukafungua akaunti yao. Yani unabofya tu kwenye ile tovuti alafu unafungua account, unajirejista, unajiandikisha pale. Alafu ukishajirejista kuanzia pale unaanza sasa kujifunza kwa pamoja. Vodacom Tanzania Foundation nakwambia connecting for good. Mimi nilikuwa Bagamoyo Sekondari, nilikuwa pamoja na majirani zangu, na mimi nilikuwa na wewe. Tumepata dakika 30 za elimu, za maujanja, za burudani, lakini pia za kufahamiana pamoja na vijana wenzangu. Nyinyi mna school motto yenu ambayo ni nikae, lakini nataka tuidadavue school motto yenu kwa pamoja. Kwa urefu tunaisemaje? Nidhamu,
Kazi, elimu.
nidhamu, kazi na elimu. Alafu tunashangilia basi kwa pamoja. Oh yeah.
Oh yeah.
Mimi naitwa Kaka Mkuu, mpaka wiki ijayo. Bye bye. Makofi, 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 makofi. Safi kabisa. Asante. Skonga imedhaminiwa na Vivo Energy, Fanta na Vodacom Foundation.